Hello Lazaro.
Yes.
Habari ya leo ndugu yangu.
Ya?
Habari ya leo.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo, Lazaro.
Wewe jiendeleze tu kuijiita Gidi. Sisikizangi Radio Jambo, unasema aje? Enda tu straight. Na kenye nataka kusaidiana.
Okay. Kuna mwanadada angependa kukuomba msamaha kwa vile anahisi kwamba labda alikukosea. Kwa hivyo alikuwa anasema tumsaidie tukufikie ili akuombe msamaha.
Mgani huyo dada Jombo? Oh, good good. Kama we ni wa hapo sasa, at least sasa nimejua sio ile ya ujanja.
Mimi si mjanja. Hata mwenzangu Ghost kwa hapa, sikia sauti yake. Ni Gidi na Ghost.
Ghost namjuanga kabisa kwa sauti sasa.
Bas, sasa umejua sisi si wakora, si ndio?
Tunaelewanga siku hizi vile dunia kumekoa. Jamaa anajiita tu mimi ndio Gidi basi. Alafu anaanza unishinda sijui nini.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kumbe ni jamaa Sasa Lazaro, kuna huyu mrembo anaitwa Joan Awuor.
ambaye ujumbe.
Si unamjua?
Jinga sana, bibi yangu aliniacha nikishamuoa mpaka anaenda nachukua bwana ananipostia. Naudhika sana Gidi.
Ati alifanya nini?
Oh, sikiza hapa ndugu yangu.
Nakusikiza Lazaro.
Juu ya ile heshima na kupatia.
Na nashukuru sana kwa hiyo heshima.
Vitendo zile zenye umefanya, nimekuwa nikisikiza Radio Jambo, umeokoa maboma. Yaani siwezi nikajibu nini. Kwa heshima ile nawapea Gidi na Ghost. Itabidi nizungumuze.
Hebu zungumza ndugu yangu.
Toa mimi kwanza kwa air tu. Don't air it out.
Okay, unajua itakuwa vigumu sana kuitoa kwa hewa kwa sababu tayari tuko hewani. Na kipindi cha patanisho huwa lazima iwe hewani ili tuweze kusaidiana. Yeah. Lakini si lazima ueleze kila kitu. Kama kuna kitu ambacho hutaki ende hewani, usiseme.
Naam.
Sema tu generally kile ambacho ungependa kusema, lakini kama ni mambo ya ambayo hutaki ende hewani, hiyo usiseme ndugu yangu.
Kwa heshima juu ashakuwa bibi yangu nilimuoa. Acha niafiche au nikanyagie tu yeye mwenyewe alete maneno ya kwake nisikizie. Na niachane na zingine sasa nitoe ile uchi. Kwa ile chumba kingine.
Okay. Yuko hapa kwa line, alikuwa anataka tu kuomba msamaha na ningependa Joan. Joan, unatupata?
Ndio.
Aya, hebu omba Lazaro msamaha kwa sababu umesema ulikuwa unataka kumwomba msamaha.
Hello.
Hello.
Lazaro. Nilikuwa nataka tu kuomba msamaha. Kama nimekukosea mahali unisamehe. Ili niache niishi na amani kwa nyumba yangu. Kwa sababu unanikera na hizo messages zako, unanikera nayo sana. So sijui mbona unanifuatilia hivyo, na uko na bibi na mimi pia niko na bwanangu. Please, naomba unisamehe.
Haiwezekani. Hadi nikufe nizikwe, siwezi nikakuachilia kitendo kenye umenifanya fanya hivi. Ukitaka tu tusaminiane tu ile ukweli. Mtoto yangu nilikuwa ng'ombe zangu tano, nipatie mtoto yangu ishi na huyo bwana mwenye naona sahihi ako juu, ndiyo amani kuwe tu. Nipatie mtoto yangu na kutakuwa na amani.
Sasa nikuulize, umejuaje hiyo mtoto wako?
Mtoto wangu tu,
Umejuaje ni mtoto wako?
Oh, ni sawa. Ni sawa.
Na kaa hizo ng'ombe ndio unataka.
Sawa. Hakuna hata
Ng'ombe.
Hata haja tuzungumuze. Nimemalizana na wewe.
Gidi. Unasikia vile anaongea vibaya? Juu ya ng'ombe tatu yenye alipeleka kwetu ndio anafaa aongee hivyo.
We?
Huyo mtu ananitusi kweli kweli. Na ananikera na hizo vitu.
Hey, okay. Joan.
Yes.
Kulingana na sheria za kitamaduni, eh? Kama umeachana na mtu na alikuoa rasmi mpaka alileta ng'ombe, njia nzuri ni kuweza pia kufuata utaratibu za kitamaduni Kama ni kurudisha hizo ng'ombe, mnafaa kuwa mmerudisha.
Ndio.
Unaelewa? Hiyo ni kitu naelewa. Mnafaa kuwa mmerudisha hizo ng'ombe. Umesema ni ng'ombe tatu.
Ndio.
Kama hiyo ndio ameshikilia, kama mliachana, kama uliamua kuachana. Sasa sijui kama umezungumza na familia mkawaeleza, kwa sababu hayo ndio mambo bado anashikilia.
Acha nikuambie sasa hizo stori za ng'ombe. Alinioa. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa nyumbani. Na kuna anti yake mwingine ako hapo kwetu. So alisema nataka kurudi kazi na sina bibi. So kama unaweza nitafutia bibi unisaidie kutafuta nipate bibi niache kwa nyumba kama naenda job. So huyo anti yake alikuja kwa ndugu yangu. Akamwongelesha ati Victor, huyo dadako ako na mtu. Na amemwambia hapana. Na nataka yeye aende huko kwetu. Kuna mtoto wa ndugu yangu mwingine hapa anataka bibi.
Joan. Joan, hakuna muda kueleza mambo mengi kwa sababu ya time Najua nataka kupiga story yote, lakini hakuna muda kueleza kila kitu Kile ambacho nakuuliza ni kwa nini inakuwa vigumu kurudisha ng'ombe ambao uliolewa nayo?
Nilishamwambia ati mwezi wa 8.
Oh, mwezi wa 8 mna mipango
Akujie ng'ombe zake.
Mnatuma tu hata mandugu zako ama mtu yote ampelekee, si lazima yeye akujie. Mnatuma mtu. Najua kwamba kuna wale wanaelewa sheria za kitamaduni vile huwa wanafanywa pale Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana, ongea na wazazi, ongea na watu wa jamii waweze kueleza vile mnaweza fanya. Kama tayari mshaamua mmeachana ama wewe umeamua kumwacha, wewe ufanye hizo taratibu zote umalize ili unawe mikono. Kwa sababu sasa hivi yeye vile amezungumza ameshikilia, umekatana ng'ombe zake na watoto. Hao watoto pia nimesikia ukisema eti umejuaje kama watoto ni wako. Kwa hivyo inamaanisha hao watoto si wake.
Si wake.
Joan. Watoto si wake.
Anasema hivyo. Akinipea mimba anasema mimba si yake.
Wewe tuambie ukweli Joan. Watoto ni wa huyu ndugu ama sio wake?
Moja ndio yake.
Moja ndio wake. Na huyo mwingine ni wa nani?
Nilizaa kama niko nyumbani.
Oh, kwa hivyo anajua hiyo.
Amejua hiyo.
Okay, kwa hivyo anajua mmoja ndio wake, mwingine si wake. Okay, kama ni mambo ya watoto, hiyo nao ni mambo za kisheria. Kuna utaratibu za kisheria jinsi ya kuweza kuangazia watoto na mahakama ama labda idara ya watoto itaamua mama akae na watoto, yeye apate nafasi kuwaona, ama ikiwa hauna uwezo basi yeye pia anaweza pewa hiyo nafasi. Kwa hivyo hiyo nayo ni mambo ya kisheria.
Huyo msichana kenye amefikia, mimi nimeachilia Mwenyezi Mungu asiponirudishia mtoto yangu. Huyo bwana mwenye ako nayo kuna uwezo wa kuzaa kae na sina shida. Mahali yende sina shida. Juu kitambo jamaa hata anitusi kwa heshima akifanya hii haitasaidiana zile zenye nimepata ama nini. Hakuna message na mkera nayo, hakuna. Msichana chukue mtoto yangu anipatie akitaka amani. Sasa tutapigana kiamani ile vita ama nini, tupigane ama nini, hizo ziliisha.
Lakini Lazaro, si unaelewa pia kuna hii sheria ya watoto, ikiwa labda wawili wamekosana, wameachana, kuna vile unaweza chukua hatua za kisheria ili mahakama iweze kuamua kama mtoto anakaa na mama na wewe unapewa nafasi ya kumuona ama anakaa na baba. Si unajua hiyo?
Mimi najua tena naelewa.
Na ulikuwa unataka ama ulikuwa unataka namna gani? Wewe ulikuwa unataka
Mimi kenye nahitaji ni aache matusi, aache kunishow. Mimi mwenye nimeishi nayo tukazana, ingine akakufa nikazeka. Unaona? Mbona chukue mtoto hata kama umepata bwana ndiye. Inaweza kuwa sasa ndiye amepata bwana mwenye anafanya, sina shida na hiyo. Akae na bwanake, sina shida na hiyo. Lakini achukue mtoto yangu anipatie, sina shida na huyu msichana kabisa. Hata mimi mwenyewe ishatoka rohoni.
Oh, ishatoka kwa roho yako.
Mtoto yangu tu. Sina.
Nataka tu mtoto yangu.
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Nikae na sina haraka ya kuoa mimi.
Ana miaka mingapi huyu mtoto Lazaro?
Mimi najua bado ni hata kama ni miaka 5 hivi.
Miaka 5 eh?
Lakini sanipatie tu haki yangu, ama yeye mwenyewe aongee tu aseme mtoto wako nitakupatia, lakini si eti alikuwa wako. Unajuaje kama ni wako? Maneno tu kama hayo ndio ananikera nayo.
Ndio nakuelewa Bwana Lazaro, lakini unaelewa kwamba hata ukienda kisheria unaweza pewa hata oda kwamba ukae na mtoto labda miezi kama 2-3, alafu yeye pia anakaa na yeye miezi 2-3. Unajua kuna vile mnaweza elewana vile mnakaa na huyu mtoto, kwa sababu mtoto naye bado ni mdogo, bado anahitaji mama. Lakini unajua kuna vile mkielewana kisheria mnaweza kaa vizuri, kwa sababu tayari mmeshakubali kwamba mmeachana. Wewe umesema wewe tayari umekubali, na yeye pia tayari ameingia kwa ndoa nyingine. Kwa hivyo mambo ya mtoto haifai kuwa inaleta shida. Kuna vile mnaweza elewana.
Basi Bwana Gidi, hii maneno tumwachilie Mwenyezi Mungu. Hii maneno tumwachilie Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Yeye mwenyewe atakuja amulie ilikuwaje, nani alikuwa hivi, mwingine alikuwa hivi.
Hata Biblia inasema
akiamua kwenda na mtoto basi acha kae naye. Sina shida.
Hata Biblia inasema Mwenyezi Mungu saidia vile wanaojisaidia. Unaelewa hiyo bwana Lazaro?
Naam.
Kwa hivyo usiseme tu tuachie Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya maelewano. Na wache nikwambie, hata kama nani Joanna ameamua kuoleka kwingine, hiyo sio mwisho wa maisha. Unaweza pata mwanamke hata mzuri hata kumliko. Kesho unaweza pata mwanamke mzuri hata kumliko. Sasa hii kukosana kidogo hivi ndio inafanya sasa tunakasirika hivi Bwana Lazaro.
Nimemwachilia kae na bwana na mtoto. Asiye na hofu. Ama ni aje?
Lazaro yawa. Lazaro.
Hata kae naye, hata kae na bwana na mtoto, mtoto sio wangu. Nimemwachilia lakini hata tuone. Mimi nimeachilia Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Lakini hata kusema eti mara wewe unamsumbua kwa nyumbani, mimi huyu ni mnyama simpigii simu. Simtafuti.
Lazaro
asizungumze maneno zingine hewani eti labda kwa kiwango fulani.
Si alikuwa amesema hata ulikuwa umempatia deadline.
Achunge tu ulimi. Achunge ulimi wake, si eti anasema eti anataka zungumzie watu wasikie eti ndio waishi ni kama anaishi raha penye yako. Sina hiyo shida.
Lazaro
asinishow madharau tu asinishow.
Oh, asikuoneshe madharau. Unasikia Joan?
Asinionyeshe madharau yote vile.
Joan, unasikia?
Unasikia?
Kama umeamua ku move on, tafadhali usioneshe ex wako madharau tafadhali. Kama ni mambo ya mtoto.
Kati mimi na yeye, nani anatafuta mwenzake?
Ukimaanisha nini? Nani anasumbua mwenzake na masimu eh?
Yeye ndiye anatafuta na message.
Yes, nani, Lazaro.
Messages kama gani? Namba yake ya simu sina. Unajua msichana asiwe na madharau.
Kwa hivyo wewe
Zile madharau zenye ananishow.
Unaomba asikuoneshe madharau. Hiyo ni kweli. Ukiachana na mtu si vyema kuonesha mtu madharau. Hiyo nakubaliana na wewe Lazaro. Kwa hivyo aheshimu kwamba mko na mtoto na yeye na muone vile mtaweza kushughulikia huyu mtoto, si ndio?
Akae tu na mtoto si akona bwana, si huyo bwana sasa labda unajua amenekana akasema nimejuaje kama mtoto alikuwa wangu. Basi kama ni wa huyo mwenye anaishi naye, hata wakalishe huyo mtoto wamsomeshe basi.
Haya, Lazaro.
Unaachilia Mwenyezi Mungu. Wewe umetenda kwako. Hata tuachilie Mwenyezi Mungu hayo maneno hivyo hivyo tu. Sina shida.
Haya, singependa kuendelea sana kwa sababu time imesonga, habari za saa 3 na karibia karibia. Lazaro, tafadhali ulikuwa umetishia Joanna ati anakufa leo. Tafadhali toa hiyo kitu ambayo ulikuwa umesema kwa sababu anajihisi kwamba ni mgonjwa kidogo na inamsumbua akili. Kwa hivyo
acha agonjeke hadi afe, sina shida na hiyo. Mimi sio bibi yangu.
Lazaro, Lazaro.
Mimi nimeachilia Mwenyezi Mungu, Bwana Gidi. Mimi naomba Mwenyezi Mungu mwenyewe, naona? Aamulie hii maneno. Mimi sio mganga, mimi sio mchawi. Lakini sisi sasa yeye mwenyewe amesema sio bibi yangu. Ya pili, najuaje kama mtoto ni wangu?
Mtoto ni wako.
Ninaachilia Mwenyezi Mungu hii maneno. Umejua ile ombi langu kwa Mwenyezi Mungu, labda hapo ndio tunatofautiana. Yeye pia niombee tu vile atataka, lakini mimi nataka Mungu mwenyewe ndiye aamulie hii maneno. Kuishi kwake eti yeye ni mgonjwa, Hiyo ni hisia inatosha, bwana yake ndiye anajua, sio mimi tena. Mimi nitajuaje nini ex wake?
Okay.
Kulingana, nataka tuachane ile ya ukweli. Ukiacha mtu achana na yeye. Hakuna haja aniambie eti anagonjeka.
Haya, tunamaliza.
Mimi binadamu. Kwani mimi nitajuaje anagonjeka? Ama mimi ndio mgonjwa, bwana Gidi?
Haya, tunamalizia bwana Lazaro, na pole sana. Pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia. Sio nyinyi peke yenu mnapitia haya mambo. Kwa hivyo Joan, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Lazaro tukimalizia, maneno ya mwisho tafadhali.
Mimi nataka kumwambia hivi, aache kunitumia messages kwa FB. Ya pili aniache niishi na amani. Hiyo tu.
Ni hayo tu. Haya, Lazaro, maneno ya mwisho pia ungependa kusema?
Naam. Aache kutafuta marafiki yangu akiuliza kama nishakufa aje anizike.
Ah. Wololo. Joan. Umekuwa ukitafuta marafiki yako umeuliza ati kama ashakufa.
Ah, ah, ai.
Hey. Joan, I hope umepona. Sasa umepona. Vile nasikia unacheka, umepona. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na kutakia kila laheri, eh?
Asante Gidi.
Asante sana. Joan amepona na akufi leo. Akufi leo.